Baraza la madiwani wa halmashauri ya Mlele mkoani Katavi limekutana kwa lengo la kupitisha mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/2022 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo katika ngazi ya halmashauri pamoja na ngazi ya kata na vijiji. Akiwasilisha bajeti ya halmashauri hiyo kwenye kikao kilichokutanisha madiwani wote wa halmashauri ya Mlele, afisa mipango wa Mlele Alfred Sungura amesema kwa kipindi cha mwaka ujao wa fedha, halmashauri inatarajia kukusanya shilingi bilioni 10.15 kwa ajili ya programu mbalimbali, huku zaidi ya shilingi milioni 956 zikitarajiwa kukusanywa kutokana na makusanyo ya vyanzo vya ndani.
Kiasi cha shilingi bilioni 4.8 sawa na asilimia 48, hiki ni mishahara ya watumishi. Milioni 603.448 itakuwa ni asilimia 6 kwa ajili ya matumizi mengineyo, yaani ruzuku ya serikali kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za halmashauri. Bilioni 3.6 sawa na asilimia 36 ni shughuli za maendeleo, wakati milioni 800 zimepangwa kukusanywa sawa na asilimia 8 itakuwa ni kwa mapato halisi ya ndani, pamoja na milioni 156.7 itakuwa ni asilimia 2 ya mapato yote. Hizi zinatoka kwenye vile vyanzo vimeelezwa kwenye ule ukurasa wa 61, CHF, NHIF na kadhalika, ambavyo kwa bajeti yote sasa vinatupatia bajeti ya shilingi bilioni ile 10.15.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Ilunde Martin Mgoloka ameshauri halmashauri ya Mlele kujipanga kuhakikisha mapato hayo yanapatikana.
Kama tunaweza tukasimama vizuri, tukajipanga vizuri na tukahakikisha hata matumizi yetu yanakwenda katika mpango tulioukusudia, halmashauri yetu sio maskini.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya Mlele Sudi Mbogo amesema ili wafikie malengo waliojiwekea ni lazima wawe na ushirikiano wa kutosha.
Tumekutana hapa, kubwa ilikuwa ni kukamilisha utaratibu wa kisheria kama jinsi ambavyo tulikuwa tumeanza kwenye vikao vya kamati kuhakikisha tunafika kuhitimisha leo katika mkutano wa baraza. Niwaombe sana, ili tufikie malengo tuliyojiwekea au tunayotarajia kuyatekeleza, ni lazima tushirikiane kama timu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mlele Alexius Kagunze naye alikuwa na haya ya kusema.
Tumeweza kupandisha bajeti yetu kutoka milioni 725 sasa tunaenda kwenye milioni 800 ya mapato ya ndani. Hii ni kwa sababu ya jitihada za makusudi ambazo tumezifanya kuanzia mwaka 2016. Naomba tu wananchi wanaoishi halmashauri ya Mlele waendelee kuwa wachapakazi, watumishi pia waendelee kupambana na kazi zao.
Mtazamaji, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Site TV TZ, lakini pia usisite kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Site TV TZ.